Kuokoka ni kukataa uovu, na kukataa uovu ni kukataa kuonewa. Sio kuonewa na shetani katika ulimwengu wa roho, kuonewa kwa aina yoyote. Kuokoka ni kukataa kuonewa. Kuokoka ni kukataa kuumizwa. Kuokoka ni kukataa kuteswa. Sio kuteswa na shetani katika ulimwengu wa roho tu, hapana. Sio kukataa kuteswa na shetani kwa magonjwa tu, hapana. Ni kuteswa kwa aina yeyote.
Sababu hata hayo magonjwa ambayo tunapambana katika ulimwengu wa roho kwamba shetani ametuonea nayo, magonjwa yenyewe ni unakuta yametengenezwa na shetani mwanadamu. Aliyekuonea ni shetani mwanadamu ambaye ndio unatakiwa kusema niachie, ambaye unatakiwa kusema umenionea, ni shetani mwanadamu ambaye kama hajayatengeneza maabara basi ameyatengeneza kwa namna ya mfumo ambao amekuingizia, yani namna ya kuishi kwako. Yani unakuta kama sio kutengenezwa maabara, basi ni ugonjwa ambao umesababishwa na kihoro, msongo wa mawazo ambao unatokana na sawasawa na namna ambazo ni ngumu za maisha yako ambayo huelewi itakuwaje kwaje, mfumo mbaya ambao unakuta umeharibu maisha yako mpaka umekwenda kusababisha magonjwa mengi.
Kwa sababu shetani sio yule ambaye ni kitu ambacho hakionekani, ambaye tunapambana naye katika ulimwengu wa roho. Hapana. Shetani ni mtu yoyote ambaye anatumika kuharibu maisha ya watu na kuumiza, kuharibu au kuumiza maisha ya watu. Huyo ni shetani moja kwa moja. Hivyo sio tukapambane naye kwenye ulimwengu wa roho, sio tukagombane naye kwenye ulimwengu wa roho, sio mkatae kwenye ulimwengu wa roho. Hapana, kwa macho ya kawaida kabisa, katika ulimwengu wa kawaida kabisa, kwa sababu yeye hajakuonea katika ulimwengu wa roho, hajakutesa katika ulimwengu wa roho. Kukataa kuonewa kokote, kukataa kuonewa, kukataa kuumizwa, huko ndo kuokoka. Au kukataa mwingine kuumizwa, kukataa mwingine kuonewa, huko ndio kuokoka. Sio katika ulimwengu wa roho kama nakataa roho ya maonevu, unakataa kuonewa. Hapana. Kwa kawaida kabisa, unapoona mtu labda anamtapeli mwingine pasipo sababu, anamtapeli na wewe kile kitu unajua kabisa kwamba hiki kitu ni utapeli, ukinyamaza kimya hapo inakuwa ni dhambi, na unakuwa unajihisi hata wewe mwenyewe unakuwa unaona kabisa kwamba una hatia. Kwa hiyo sio katika roho, ni katika mwili, kwa sababu umeona yule mtu anazulika na wewe ukiwa unaona. Kuokoka ni kukataa uonevu, ni kukataa kuonewa wewe na watu wengine, kukataa kuonewa. Lakini sasa sisi wa leo tunachojuaga kwamba kuokoka ni kujitakasa, kuwa mtakatifu tu, kutokuongea ongea, yani ni kama kuwa ndondocha fulani, yani ni kuwa ndondocha, yani mtu zubezube. Wewe tunakariri tu baadhi ya maandiko kwamba kupigae kofi la huku na wewe mgeuzie na la huku. Hayo tu ndo ambayo tunakuwa tunayakariri, lakini hatukubali, yani tunakuwa tunaacha yale mengine. Kwa mfano kama Yesu kuchukua hatua mpaka kwenda kuwatandika watu ambao wamefanya kanisa kuwa eneo la soko, kuwatandika pale, alikuwa anakataa uonevu, alikuwa anakataa kuonewa, kwamba nyumba ya baba yangu ni nyumba ya sala, haijaandikwa kuwa pango la wanyang'anyi. Alikuwa anakataa kuonewa, na ndio maana unakuta alichukua kikoti na kuwatandika wale watu, kwa sababu hataki kuonewa wala hataki baba yake aonewe. Alikuwa anakataa uonevu. Hakuwa amenyamaza kimya kwamba sasa kwa sababu amefanya kanisa kuwa ni eneo la soko, kwa hiyo basi ngoja tuache sasa wageuze na gesti, kwa sababu anayekupiga kofi la huku mgeuzie na la huku. Tumekuwa tumepewa maana mbovu sana na wazungu za utakatifu ni nini au wokovu ni nini. Mengi tumekuwa tunaacha, tunamwachia Mungu, lakini kuokoka sio kumwachia Mungu kila kitu. Ukiangalia katika Isaya, ile Isaya 42 tunaanzia ule mstari wa 22, kuwaga tunaitumia wengi sana hii, tunaitumia, lakini shetani pamoja na vibaraka wake wanakuwa wanatucheka sana. Anakuambia kwamba Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Ila sasa sisi unakuta tunaitumia hii na kwenda katika ulimwengu wa roho. Basi huko ni kurudisha mali zetu katika ulimwengu wa roho, ni kurudisha vitovu vya watoto wetu, ni kurudisha utajiri wetu, shetani alivyoiba nyota zetu, ni kurudisha nyota zetu. Lakini hapana, hapa haijaandikwa kwamba katika ulimwengu wa roho, kwamba Biblia, unajua Biblia inazungumzia maisha, yani inaweza inazungumzia maisha mpaka unashangaa unasema hivi wanavyozungumzia walikuwa wanajua kama nipo kizazi hiki, kwamba yani anamzungumzia mtu kama alivyo, mpaka kuna mengine ukiyakuta unasema siamini kama na hiki kitu kimeandikwa. Sasa ilikuwaje kwamba labda waogope kuandika kwamba labda warudishe vitu katika ulimwengu wa roho, wameibiwa magari yao katika ulimwengu wa roho, wameibiwa sijui vitu vyao. Kwa nini tukuta tu hapo tunaomba rudisha, narudisha, sijui narudisha heshima yangu, narudisha. Habaki wanatushangaa, lakini ni kukataa. Ni kweli unaweza usifanye chochote, lakini kukataa kuonewa sio kukataa kwenye maombi, kukataa hata kwa kinywa, kukataa hata kwa matendo yako kwamba hapana, hapa nimeonewa. Kama umeona kuna mtu anaonewa, ni kuongea kwamba hapana, huyu hapa mmemuonea, hiki hakikutakiwa kiwe hivi, hiki hapa hakikutakiwa kikae mahali hapa. Wengi sana tulikuwa tunajua, unakuta sasa leo hii Mbarikiwa akiongea, kwa sisi wengine tunajua huu ndo utakatifu kamili, lakini na sisi hapo nyuma tulikuwa hatujui kama ndo utakatifu kamili, tulikuwa hatujui, tulikuwa tunaona naye huyu sasa anaongea siasa, naye huyu sasa anaongea mambo gani haya? Lakini kwa sasa tumekuwa tunaelewa kabisa kwamba kumbe sisi akili zetu kuvurugika mpaka tulikuwa wengine tulienda kwenye umalaya. Chanzo ni nini mpaka tukaenda kwenye umalaya? Unakuta tulivurugwa na vile na ile ambayo tumeletewa sasa na wazungu, ile ya kuangalia mamovie, ya kuangalia mafilamu. Unakuta sisi hatunaga kitu cha maana cha kufanya, au hatunaga kitu cha kuwarithisha watoto wetu. Unakuta sisi tumekuwa ni kuwarithisha tu masizoni, na yale masizoni sasa unakuta ndio yanatuvuruga mpaka tunakuja kwenye kufanya umalaya. Anapotokea mtu kuongea, basi unamuona yani huyu mtu yani sio wa kiroho, sio wa kiroho. Ndo anapambana hapa kusema, yani kule kuongea ndo anapambana kuturudisha akili zetu, kurudisha fahamu zetu, kwa sababu ni kwa maneno mtu aliharibika, na kwa maneno inawezekana mtu kutengenezeka. Wengi tuliharibiwa kwa maneno, wengi tuliharibiwa kwa matendo, yale tuliyoyasikia na yale ambayo tumeyaona ndo ambayo yamehusika sana kutuharibu. Lakini leo hii tunaposikia kwamba mtu wa Mungu, basi kuna mtu wa Mungu ambaye anaongea kinyume na kile ambacho tumekizoea kwamba kuokoka ni kuwa watakatifu, ni kujitakasa na kwenda mbinguni. Yaani tunamuona yani huyu mtu yani ni wa ajabu sana, sijui ametoka kwenye sayari gani. Na tunapokataa sasa kuonewa, yani vitu vingine ambako ukiangalia yani mpaka sasa hivi inakuja ile roho ya uchungu kwa yale ambayo tulikuwa tumekalilishwa. Yaani kwa sababu na mimi nilikuwa ni mhanga, yani wa kurudisha. Kwa hiyo unakuta unaingia, yani unaingia kwenye maombi ambayo unaambiwa mkono wako ni upanga, fanya hivi, kata kata mapepo yote, yani hao ni majeshi ya kishetani, yakatekate yakatekate, alafu ingia kurudisha, kukomboa vitu vyako. Lakini bado nilibaki kuwa maskini pale pale, bado nilibaki kuwa mchovu vile vile. Lakini huku unakutana na mtu ambaye kwa kuongea tu, kwa kuongea anakuonyesha ulikosea wapi, ulikosea wapi, ulifeli wapi, ulikwama wapi. Yaani kwa kuongea tu kule, basi unajikuta kichwa kinafunguka kiwepesi na maisha yanakuwa ni rahisi kabisa. Kwa hiyo kuokoka ni kukataa kuonewa na mwingine kuonewa, yani mimi na mwingine kuonewa, huko ndo kuokoka. Kuokoka sio kuwa mnyonge, yaani wewe ni wakufanyiwa lolote, yani ni kama tu tambara la deki, huna cha kusema, huna cha kufanya. Ni kweli hata kama sina cha kukufanya, lakini alimada Mungu amenifanya kuweza kuongea, basi nimeokolewa ili niweze kuyatetea maisha yangu na kutetea maisha ya wengine. Huko ndio kuokoka, kama wanavyokuwa wanaongea hawa watumishi akina Mbarikiwa. Sasa hivi naona kuna kina Daniel Mgogo na wenyewe wanaanza kuongea namna vile ambavyo Mwafrika ameharibiwa na ameathiriwa. Basi huo ndo wokovu huo. Hawa ndo watu ambao tunasema hawa wana nia ya kutaka watu waokoke, kwa sababu huwezi kuokoka wakati kuna limfumo ambalo linakukandamiza na linakulazimisha wewe kufanya uovu. Huwezi kuokoka wakati wewe mwenyewe ni hujielewi, ni kama mimi ni mtu au mwanadamu naishi duniani, huwezi kuokoka. Lakini hiki wanachokifanya hawa, mimi nadhani huku ndio kuokoka.
Wa shamba. Unajua kuna watu wanafikiri yuko shetani wa wazungu na Waafrika. Shetani ni yule yule. Hii mipicha picha mnayocholewa mingine ni udhalilishaji tu wa kumdhalilisha Mwafrika. Eti wanamchora shetani mweusi alafu Yesu mzungu. Mpaka leo nikikwambia chora shetani na Yesu utachoraje? Muulize jirani yako, utachora Yesu anayefanana na wewe? Si utachora shetani anafanana na wewe, Yesu na wazungu. Yaani kuikomboa akili ya Mwafrika tutatumia muda sana. Tutatumia muda mrefu sana. Sio kirahisi. Watu wamekamatwa. Wamekamatwa kabisa. Ndio maana nilihubiri siku moja, nilikosana na wasomi. Nikasema ndio maana kuna masomi mengi sielewi elimu yao ni kitu gani. Umewahi kusoma vitabu vya historia? Umewahi kusoma vitabu vya historia? Vitabu vingi vya hovyo vinatukuza wazungu tu. Eti mzungu wa kwanza kupanda mlima Meru alikuwa Soso. Wakati wa Kenya wanashinda mule, wanakata kuni, wanawinda wanyama. Kwa nini wao wasiandikwe walikuwa wa kwanza? Awe wa kwanza mtu ambaye aliwakuta wenyeji wako hapo. Unamuuliza huyo mzungu alipelekwa na nani? Na Kamau. Sasa kwa nini mseme Mwafrika wa kwanza kupeleka mzungu alikuwa Kamau? Kwa nini aandikwe mpelekwaji sio mpelekaji? Naongea na wasomi tu, kama ukwenda shule tusubiri kidogo. Eti mzungu wa kwanza kugundua ziwa Victoria. Anagunduaje maziwa ya watu? Yaani watu wanavua samaki humo, wananywesha ng'ombe, wanaogelea. Wewe unatoka from nowhere unasema nimegundua ziwa, nimegundua. Umegundua hujawaona watu wanaoogelea hapo wenye naro? Mzungu fulani ndo aligundua mlima Kilimanjaro. Pumbafu kabisa wewe. Yaani anagunduaje milima ya watu? Yaani hiyo milima na wenyewe wanakata mipini ya majembe humo, wanawinda swara, wanafaa humo, alafu natoka from nowhere unasema nimegundua mlima wa watu. Yaani mimi niende kwenye nyumba ya mchungaji hapa, ya bishop, nimwambie baba nimegundua fridge. Alafu nianze kufungua na freezer niseme nimegundua juice. Nimegundua humo kuna milk, kuna maziwa rara. Sasa hebu niambie Solomon, hivi hiyo freezer ilijileta yenyewe hapo? Hayo maziwa sikaweka baba. Alafu na ye baba aanze kufundisha wajukuu zake na watoto kwamba aliyegundua freezer ni Mgogo, aliyegundua nini ni Mgogo. Yaani kuna vitu vya kishamba kabisa.